My good people, my good friends, my beautiful ladies, my handsome men, mko aje? I hope mko salama. Subscribe if you're not yet subscribed, like my video, comment where it is necessary. Let's proceed. Njagi alikuwa kwa mission. Fafanua. Anza with mission. Njagi was in a mission. Rewrite starting with a mission. Mwani. Mimi hiyo mission siwezi. Fred, vile vile nimesema weka mkono hivi. Anza kutembea hivi. Ushaona kangaroo? Penye kangaroo anatembea anaweka ako na kitu kwa mtumbo hapa inakaa kama mfuko, anaweka mtoto. Sasa wewe si uko na koti, jifanya hivi. Yaani fanya tu hivi. Hata Njagi unajua hata Njagi anajifanya ni mwenda wazimu. Njagi si mwenda wazimu. Njagi ako sawa kabisa. Wewe fanya tu mkono hivi. Upewa bunduki, usembeba bunduki hivi. Mbeba bunduki hivi. Angusa chini. Angusa. Jifanya mimi ni mwenda wazimu venye Njagi anajifanya. Which mission Njagi alikuwa? Mission gani unatoka without anything? Anything. Uko kwa mission. Unafanya nini? Uko unafanya investigation. Kama mission ya kufanya investigation, hiyo nimekubali. Na kusikiza maneno au watu wanasema na wanaongea na wakina nani, hiyo naweza kubali. So you need to fafanua. Tuambie, mimi nilikuwa kwa mission. Hii mission ilikuwa mission gani? Mission ya kujifanya wewe ni mwenda wazimu ama mission ya kuenda kuokoa mtu? The two difference. DCI anaweza enda mahali ajifanye hata yeye ni mwenda wazimu, anakota tu vitu. Anaia, unakota tu vitu wewe. Unaenda hivi, kota gunia, muende mahali watu wako, rudi, ukae hivi. Unasikia tu kitu unasema. Hiyo pia unaweza kuwa kwa mission. Unaweza tu mahali unavaa shati vizuri, unachukua kama one bed sita yako, una rent hiyo area, unatembea tu, unatembea tu, unaenda mahali watu wanakaa, unakaa na marafiki na watu. Hata kama ni kwa watu wanataka wapeleke wanunue pombe, unawaenda na hao. Unasikia kila kitu. Ukishamaliza hivi, piga back up. Niko mahali kama hii, kama hii, mission yangu nimekamilisha, kujeni na gari nimempata. Hiyo pia ni mission. So, Njagi was in a mission. Which mission? Question ambayo Dave alikuwa na question this man and he finally turned to a madman. It's not true. Njagi was not mad. Anakuwa anapima nyinyi bangi. Anachukua kwencha. Soda anaweka kwa mfuko. Pugulu, amevaa tai. Anacheka. Anajifanya anacheka. My friend, let me tell you something here. There is a deal. There's a deal here. Kwa sababu, let me explain for you. Do you want to tell me mahali Fred alikuwa anafanya wajuani na huyu DCI Ibrahim? Wajuani, si wamejuana? Na huyu jamaa ujue ni boss. Anakaa kama ni mkubwa fulani. Sio mtu hivi hivi, anakaa kama mkubwa fulani. Do you want to tell me ana namba ya Njagi? Ako nayo. Kama picha ako nayo, anakosa namba aje? Si alikuja na picha pale ya Njagi. Huyu jamaa anatafuta njia ya kutoa mama wa Chorea. Hiyo ndio kitu anatafuta hapa. Ya pili, anatafuta njia ya kumaliza Dave completely. Remember alisema aje, wewe ndio unaandika mambo ya serikali hapa. So alisema hivyo. So hizo ndio vitu zinafanyika kwa hii studio ya Sina Dave. They'll finish you silently. Unajua miti kubwa huwezi enda tu wewe unaenda tu unaanza kukata.
Lazima umalize na branches. Branches ni wale wanakusaidia. Wale branches, miti, branches ya miti zinampea health, zinamshika na nguvu, haizi kauka anguke, simama tu hivi. But hii ikikata sha masa inaanza kukufa hivi, upya ikatwe pole pole hivyo, umeangusha miti. So that's what they are trying to do, because I will not agree with this Ibrahim ya kwamba anapeleka Fred Mission na wale watu wake waende atachagua. Hiyo mission is going not to be successful. Na mtaniambia mbali na hiyo, Njagi, you must tell us ulikuwa kwa mission gani huko. Mimi naona huyu Njagi kukuja pale ni kama wakubwa wengine walipigia Njagi simu, walipigia nini Chorea simu. Ambaye wacha huyu mtu wetu usimfanye lolote. Manake Njagi alisema pale jana yeye alikuwa anapitia mambo mengi, amedungwa sindano, sijui nini, mambo mengi. Mtu akifika mahali hata anawekea microchip kwa kichwa anasonewa. Wewe unadhani ni mambo gani hiyo? So let me tell you, Njagi ameongea, amesema ameona venye watu wanachinjwa. Kwani jana yes, alikuwa anaongea vizuri na Sina Dave Kisungu, pure Kizungu. The reason why I'm telling you Njagi is not mad. Jana alikuwa anaongea Kizungu pure English. Before even Elijah came. Alikuwa anaongea pure English. Sasa baada ya Elijah kukuja ndiye amekuwa mwenda wazimu. You know sometimes nyinyi mwezi kupima bangi. Huh? Shit. Haezi kupima sisi bangi. Immediately Pastor Elijah came, ndio wazimu umeanza. Immediately Pastor Joshua came, ndio wazimu imeanza. Mwezi tupima sisi bangi bwana. Wajinga walesa Kenya. Bye bye. And let's meet to the next episode. Njagi sio wazimu. Kuna deal inachezwa hapa which will affect Sina Dave thoroughly, and all these people will go against Sina Dave. Wait and you'll see. Bye bye, and let's meet to the next episode. Don't forget to subscribe,